Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Omar Othman Makungu naapa kwamba nitaitumikia vyema na kwa moyo thabiti Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kazi ya jaji wa Mahakama ya Rufani, na nitafanya haki kwa mujibu wa Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliyowekwa kwa sheria na kwa kufuata mila, desturi na sheria za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania bila hofu, upendeleo, huba wala chuki. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Kiapo cha Jaji Kiongozi Mustafa Mohamed Siyani.
Mimi Mustafa Mohamed Siyani naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa sheria iliyowekwa. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Mustafa Mohamed Siyani naapa kwamba nitaitumikia vema kwa moyo thabiti Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kazi ya jaji kiongozi, na nitafanya haki kwa mujibu wa Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliyowekwa kwa sheria na kwa kufuata mila, desturi na sheria za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania bila hofu, upendeleo, huba wala chuki. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Dr. Philip Mpango, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Kassim Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Profesa Ibrahim Juma, Jaji Mkuu wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson, Naibu Spika wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Profesa Palamagamba Kabudi, Waziri wa Katiba na Sheria, Mheshimiwa Ummy Mwalimu, Waziri wa TAMISEMI. Mheshimiwa Rais, kwa ridhaa yako, baada ya kukamilika kiapo cha viongozi hawa walioapa hivi punde, sasa naomba nimkaribishe Mheshimiwa Jaji Sivangilwa Mwangesi, Kamishna wa Maadili, ili aweze kuendesha kiapo cha maadili kwa viongozi hawa walioapa. Mheshimiwa Jaji, tafadhali karibu.
Waheshimiwa mnaotoa ahadi, naomba msimame. Ahadi ya uadilifu kwa viongozi wa umma.
Kwa kuzingatia misingi ya maadili iliyoainishwa katika ibara ya 132 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977 na masharti ya sheria ya maadili ya viongozi wa umma ya mwaka 1995 ambayo yanamtaka kila kiongozi wa umma kuzingatia viwango vya juu vya maadili ili kukuza utu, uwazi, uadilifu, uwajibikaji na kuimarisha imani ya wananchi kuhusu utendaji viongozi wa umma. Mimi Omar Othman Makungu ninawaahidi umma kwamba nitakuwa mzalendo na mtii kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nitakuwa mwadilifu wa mfano kwa watumishi wa umma, watumishi wa Bunge, watumishi wa mahakama na watu wengine katika kukuza na kusimamia maadili. Sitatumia cheo changu kwa maslahi binafsi au ya familia yangu, ndugu zangu au marafiki zangu au mtu mwingine. Nitalinda na kutumia rasilimali za umma kwa maslahi ya umma. Nitatekeleza majukumu yangu na kufanya maamuzi kwa kuzingatia katiba, sheria, kanuni, taratibu, miongozo, mila na desturi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sitatenda kitendo chochote cha rushwa. Sitaomba, kutoa au kupokea zawadi au fadhila isipokuwa kwa mujibu wa taratibu zilizowekwa na sheria. Sitatoa shinikizo lililokiuka sheria, kanuni, taratibu na miongozo katika utendaji kazi za umma. Sitatoa siri ambazo nitazipata au kuzijua katika utumishi wangu isipokuwa kama sheria itaelekeza vinginevyo. Nitatekeleza majukumu yangu kwa kuepusha migongano wa maslahi wa aina yoyote, na mara zote nitatoa uamuzi kwa kuzingatia katiba na sheria. Nitatoa huduma bora kwa usawa kwa watu wote bila kujali misingi ya dini, siasa, kabila, udugu, utaifa, ukanda, jinsia au hali ya mtu. Nitazingatia na kulinda heshima ya nafsi yangu ya uongozi wa umma ninapokuwa kazini, nje ya mahali pa kazi na hata nitakapostaafu au kuacha kazi.
Tamko.
Ninakiri kwamba nimeisoma hati hii ya ahadi ya uadilifu kabla ya kuweka saini. Ninakubali na kutambua kwamba masharti yaliyomo katika hati hii ni ya kimaadili na kisheria na ninawajibika kuyatekeleza. Ninaelewa kwamba kuvunja masharti hayo ni ukiukwaji wa maadili yaliyowekwa kwa mujibu wa sheria ya maadili ya viongozi wa umma na sheria za nchi, na hatua za kisheria zinaweza kuchukuliwa dhidi yangu iwapo nitakiuka masharti hayo.
Asanteni, naomba mkae muweke sahihi zenu.
Mheshimiwa Rais, pamoja na kutambua viongozi niliowataja, lakini pia naomba kutambua uwepo wa Katibu Mkuu Kiongozi Balozi Hussein Katanga, kuwatambua wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, kuwatambua makatibu wakuu na manaibu wa katibu wakuu, kumtambua mkuu wa mkoa wa Dodoma Mheshimiwa Anthony Mtaka, Wageni waalikwa, mabibi na mabwana. Mheshimiwa Rais, wakati viongozi hao walio hapa hivi punde wakiwa wanasaini hati zao za viapo vya maadili ya viongozi, kwa ridhaa yako naomba nimkaribishe Mheshimiwa Waziri wa TAMISEMI, Mheshimiwa Ummy Mwalimu, ili aweze kutoa neno la utangulizi katika hadhara hii. Mheshimiwa Waziri, tafadhali.
Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Philip Mpango, Makamu wa Rais, Mheshimiwa Kassim Majaliwa, Waziri Mkuu, Mheshimiwa Jaji Mkuu, Mheshimiwa Naibu Spika, Mheshimiwa Waziri wa Katiba na Sheria na viongozi wote, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Rais, nianze kwa kuwapongeza viongozi wote ambao wamekula kiapo cha utii na uaminifu mbele yako, lakini kipekee nimpongeze sana Mheshimiwa Sophia Mjema kwa uteuzi ambao ameupata wa kuwa mkuu wa mkoa wa Shinyanga. Mheshimiwa Rais, sisi tumefurahi kwa uteuzi huu kwa sababu tunafahamu kwamba Mheshimiwa Sophia Mjema amekuwa mkuu wa wilaya kwa takribani miaka 15. Alianza Lushoto, akaenda Temeke, akaenda Ilala, ameenda Arusha, kwa anafahamu vyema majukumu ya tawala za mikoa na serikali za mitaa. Kwa tunaamini Mheshimiwa Rais kwamba atasimamia vyema mashughuli za utawala na maendeleo katika mkoa wa Shinyanga. Na Mheshimiwa Rais, niseme Mheshimiwa Sophia Mjema una bahati sana kwa sababu umeteuliwa kipindi ambacho badala ya kwenda kutafuta fedha za kujenga madarasa kwa ajili ya kidato cha kwanza, Mheshimiwa Rais ametuwezesha fedha nyingi za kwenda kujenga madarasa yote yanayohitajika kwa ajili ya kuwawezesha watoto wetu waliofanya mitihani ya darasa la saba na kufaulu kuendelea na kidato cha kwanza. Kwa hiyo kazi yako ni kwenda kusimamia fedha, sio kwenda kutafuta fedha. Mheshimiwa Rais ameshafanya kazi yako kuwa rahisi, na jana ameelekeza fedha hizo ni za moto, hazipaswi kupotea, hazipati kuguswa. Na Mheshimiwa Rais, niseme kesho tutatoa mkeka wa jinsi gani kila mkoa utapata madarasa mangapi, na tumezingatia vigezo, idadi ya wanafunzi ambao wanatarajiwa kuanza kidato cha kwanza kila halmashauri, kila mkoa, na idadi ya watoto ambao wamemaliza kidato cha nne. Kwa hiyo ile gapo, kwa hiyo tutatenda haki Mheshimiwa Spika. Kwa hiyo tunaangalia kila mtu uhitaji wake, na hakuna halmashauri ambayo itakosa darasa hata moja kutokana na fedha nyingi Mheshimiwa Rais ambazo umetupatia. Lakini tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais. Viongozi sasa hivi wa tawala za mikoa na serikali za mitaa tuna bahati kubwa. Jana nimepokea jumbe nyingi za simu. Kipindi hiki ndipo wananchi wanaenda kukamatiwa kuku wao, kukamatiwa ng'ombe wao, michango ya kujenga madarasa ya kidato cha kwanza. Mheshimiwa Rais, umewatua mzigo mkubwa sana wa Tanzania hususan wa vijijini. Kwa hiyo Mheshimiwa Mjema, kazi ni kwenda kusimamia. Lakini la pili, Mheshimiwa Rais, pia umetupa fedha nyingi kwa ajili ya sekta ya afya mkoa wa Shinyanga, na kuanzia Julai mpaka Septemba zimeshakwenda takriban bilioni 5.2 kujenga zahanati 24, vituo vya afya 6 na hospitali za halmashauri takriban 5. Lakini Mheshimiwa Mjema, kwa hiyo kazi ni kwenda kusimamia fedha hizi. TARURA, Mheshimiwa Rais, mwaka jana bajeti ya TARURA mkoa wa Shinyanga ilikuwa ni bilioni 6.6, budget financial year 2021, sasa hivi ni bilioni 16.3. Kwa hiyo kazi Mheshimiwa Rais ameelekeza fedha hizi tukazisimamie kuhakikisha kwamba zinaleta matokeo yaliyokusudiwa. Mheshimiwa Rais, nimalize tu kwa Eleza pia Mheshimiwa Mjema kwamba umetupa maelekezo ya kusimamia mapato ya ndani ya halmashauri. Nimeangalia takwimu zangu, mkoa wa Shinyanga wamepanga kusanya mwaka huu bilioni 25.9. Maelekezo ya Rais Mheshimiwa Sophia Mjema, angalau asilimia 40 ipelekwe kwenye maendeleo. Kwa hiyo nikipiga mahesabu ni kama bilioni 9. Kwa hiyo usimwangushe Mheshimiwa Rais, tukaone miradi yenye thamani ya bilioni 9, bila kusahau fedha kwa ajili ya kuwawezesha wanawake, vijana na watu wenye ulemavu kiuchumi kama bilioni 2.1. Na mimi nilimwahidi juzi Mheshimiwa Rais, kabla mimi sijatumbuliwa itabidi nihakikishe nyie wenyewe mnasimamia hii.